Waja wa Allah, fahamuni ya kwamba ndoa ni jambo lina historia ndefu au lina historia kubwa katika maisha ya wanadamu juu ya mgongo huu wa ardhi. Munafahamu nyote enyi Waislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, alikuwa ameshaumba viumbe vyote, ameumba viumbe mbalimbali katika mgongo huu wa ardhi na ulimwengu wa juu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka amlete kiumbe mwingine ambaye huyo kiumbe ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Alilidhihirisha hilo kwa baadhi ya viumbe vyake, nataka nilete kiumbe juu ya mgongo wa ardhi. Lakini baadhi ya viumbe walivyodhihirishiwa jambo hilo, walimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataka kuleta kiumbe ambaye atakuja kuleta ufisadi. Allah akasikia maoni yao na rai zao, lakini hajachukua maamuzi, bali akaendelea na kuambia, mimi najua yale msiyoyajua nyinyi. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam huko peponi. Alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, Adam akawa anaishi peponi akiwa peke yake. Katika hali hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uwezo na utukufu na ukubwa wake, akamuumba mama Hawa. Ni pale ambapo Adamu alayhi salatu wassalam alipokuwa amelala, alipoamka akamuona mama Hawa. Mama Hawa akawa pembezoni mwake. Adamu akashtuka na akashangaa sana, lakini akajiuliza, huyu ni nani na kwa nini yuko hapa, anataka nini? Yani maswali yakajiri katika akili ya baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kwa kumfahamisha, akasema, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, ishi wewe na mwenza wako na mke wako peponi. Allah akawa amemruhusu afanye mahusiano ya kindoa Baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa. Enyi Waislamu waja wa Allah, hivyo ndivyo ilivyokuwa historia fupi ya maisha haya ya kimahusiano. Hapo yakaanza mahusiano ya kibinadamu, na haya ndiyo wanaosema mashehe zetu kwamba ndiyo mahusiano ya kwanza au ya mwanzo ya kibinadamu, ni yale mahusiano yaliyotokea kati ya baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa idhini Adam aishi yeye na mke wake peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikamwambia, bwana, huyo ni mke wako. Mpaka hapa tutaona kuwa mahusiano ya kwanza hayakuwa ni mahusiano kati ya mtoto na baba, wala hayakuwa ni mahusiano kati ya baba na mtoto, wala hayakuwa ni mahusiano kati ya ndugu na ndugu yake. Kwa maana wakati ule Adamu aliposhtuka anageuka pembeni, anakutana na mama Hawa, angeambiwa huyo ni ndugu yako. Na kama mnaofahamu masala ya ndugu yana hukumu zake, lakini akaambiwa bwana, uskunu anta wa zawjuka aljanna. Maisha yakaanza hapo ya mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke.